Haki mwanamke si ni mind game. Huyu mwanamke si ni mind game. Hannah Benta. Una bahati niko kwenye mswaumu, ningekuinua inua kidogo nikakupiga maulundi kwa umbali, lakini sasa tutafanya vipi? Ndio hivyo tena. But umesaliti watu, kukuamini ni ngumu. Hiyo ukaa ukijua. Na this time around umefungua milango watu kuja kubully mtoto wako for no reason. Nimekuambia. Nimekuambia tu ukweli. Ndo sio mimi nimekuambia kwanza, ni Githaiga amekuambia. Umefungua mlango wa mtoto wako kuja kubulliwa for free. Na watambully vibaya because of you. Githaiga ndo amesema hapa. Hakuna kitu kibaya kubeba watu ufala na ujinga. We mwezi hata hujaisha tu ghafla bin vu juzi. Hata mwezi mbali na kuanikwa uchi ni hopefully mko sawa. Mko salama lakini au hamko salama? Mayatima hamjambo? Guys, tuna co-parenting bwana. Tuna co-parenting lakini nini tatizo? We are not okay. We are not okay. We na nani? Mi niko okay. Me I'm fine. I'm doing well. I'm doing very very demure. Lakini leo mna hasira. Mbona mnapitia magumu hivi? Au ndo maana. Au ndo maana mwosho mmoja inauma, wasaliti, betrayer. Ala, it is normal, ni kubaya. Tuna hasira BK. Eh? Weka mawe. Nijikute nikiingilia mambo ya watu. Ah, ah. Eh? Ah. Githaiga alisema umuite. Githaiga atakuja. Mbona mnamwandika sasa hivi? Kwani amesema anakuja leo? Si ni bado au? Githaiga. Mama yo, unatusiwa. Mimi tena? Haya, haina shida. Mwambie aongeze mafuta ananitusi. Mwambie natukanwa, ananitukana mimi huku ninacheka mbavu sina. Ehe, anataka kufunguka. Ah. Lazima atakuja. Subiri kidogo. Kuna kitu kinaendelea hapa. Si niliwaambia atakuja, ehe. Step by step. Ah. Inauma sana, inauma sana majirani, amkeni, kumekucha. Waliofunga muweze kufuturu mapema, muda wa kufuturu umeshapita. Natumai mko salama salmini. Majirani amkeni, amkeni, ni kubaya, ni kubaya. Betrayer in the city, kwa kizungu inaitwa betrayer in the city. Kunyweni Brufen kwa wakati, mambo ni mtelezo mtelezo, kama tunaenda Shakahola. Hey, ati Githaiga nakuja ni nini? Nataka kuanza, ngoja niingie kwenye mudi tu hiyo. Mudi kuja changamka kidogo. Thank you, very important. Hello Zuma, habari zenu huko? Hopefully mnanizumu na amani. Mkiwa mnanizumu na chuki na roho mbaya, kiwarudie, mtajua wenyewe huko. Mimi huku ninacheka, sina habari huko. We? Hey! He? Niliwaambia hapa mkakata. Niliwahi kuzungumza maneno haya mkakata. Sijui nifunguke, kuna kitu au nifunge mdomo. It is not worth it. It is not worth it, au?
Au it's worth it. Si kizungu chote hicho. Niliwahi kuambia hapa. Niliwahi kuambia mwache kuweka emotion zenu hapa, mtaachwa kwenye mataa mkakataa. Nikaja nikawaambia client wangu Hana ni mtu anapenda sympathy, lazima tumwambie ukweli. Hana client wangu anapenda sympathy kuliko kila kitu. Niliwaambia mkakataa. Nilishasema mkakataa. Ni mtu atafanya kila kitu kwenye maisha yake ili mradi pesa imuingilie. Ye hajali kuhusu feelings zenu. We ambao unaingilia vita ambayo si ya kwako, umebaki njia panda leo. Bibi na bwana wamepatana, wanaongea 24 hours kwa WhatsApp mpaka wananyegezana, wanamwaga wote kwa pamoja. Wewe uko hapo chini ya maji na kuchukia na kuchukia. Unamchukia nani jirani? Wewe ndio umeachwa kwenye mataa, umeachwa kwenye mataa. Fire si fire. Mimi mchezo niliujua zamani, na ndio maana nikaja nikawaambia hapa kwamba hawa wawili wanaongea, which is it's okay. Na kitambo hapa niliwahi kumbembeleza Hana huko hapa, nikamwambia Hannah Benta, wewe si huu ni baby daddy wako, rudia tu huko huko. Akasema bibi K, siwezi, mimi siwezi kurudi huko, nimechoka, si namna gani. Sasa ghafla bin vu nashtuka, naishiwa power, naishiwa power ghafla bin vu, baada ya kupata taarifa nyeti ya chini ya maji ya mtu wa karibu kabisa akiniambia kwamba wanaongea usiku kucha mpaka mtoto kwa video call. Nikasema mashallah, ni vizuri. Imagine hiyo chai napewa na si client wangu ananipatia hiyo chai, napewa na watu wengine. Tunaingilia vita, kukanyaga vita dada Samira, na tunatukaniwa wazazi because of you. Mwisho wa siku hii ni mara ya tatu na betray watu mwanamke. We Hannah Benta, we nawe ni vile niko kwenye Ramadhani, utasema pia ni depression. Wewe usitupime bangi hapa. Anyway, mimi hainihusu as long as maisha yako yanaenda, unaobetray ni wafuasi wako, mimi hainihusu. Wanaokupenda ndio unawacha njia panda, unawaumiza. Mi naamini 100%, tuseme tu ukweli, tutoke kwenye uongo, tufunguke sasa. 100% kuna watu wengi ambao mmechukia dada Samira because ya Hana. Mweke mikono juu. Ni wangapi ambao mmechukia dada Samira because ya Hana? Mweke mikono juu. Tunaongea reality sasa. Dada Samira hajawahi kuwakosea, lakini mumemchukia because ya Hana. Mikono yenu niione. Si hawa? Hawa hapa. Hawa wote majirani wote mikono juu. Wamemchukia dada Samira because ya Hannah Benta. Na hawa ukumbuke kwamba wanaenda na emotion ambao unawaonyesha wewe Hana, lazima tukuambie ukweli. Kuna wafuasi wako wana pia ambao ni masupporters wako unawajua, wamekuwa wakikusupport, walitukana na Samira na hajawahi kuwakosea because of you. Sasa hizi vita ulitakiwa uamue mapema. Hakuna mambo nitalia mtoto peke yangu, nitalia mtoto peke yangu. At end of the day, uzuri situkani na naongea reality. Siongee lugha ya matusi hapa. Ulikuwa na uwezo wa kusema mtoto sitolia peke yangu, Baba Junior yuko hapa, tutaenda nalo, ili mradi watu tuwe iko kwa kizungu, tukae katikati, tusimchukie huyu tukampiga vita au tukakuchukia wewe, tukabaki katikati. Sasa umeingiza watu kwenye step by step kwenye vita zako. Leo hii sura zao sijui wataziweka wapi. Umebetray watu. Hii ni mara ngapi una betray watu wako? Mpaka sasa nashtuka Githaiga. Githaiga ambaye anasapotiwaga sana na dada Samira, yeye mwenyewe ameshtuka. Githaiga ameshtuka akasema, what is this? Wewe si ulisema uwezi ukarudi?
Kipindi una
Anasema nyama. Wewe si ulisema hautorudi, mbona umerudi ghafla? Githaiga imemuumiza. Hata Mwiti amestuka. Mwiti ghafla anaenda kufanya nani surgery ya jicho la pili kwa sababu ni kama haoni, yani anashtuka. Anashtuka, it's very mtihani mkubwa. Si hii hapa Githaiga ndo huyu hapa ananena. Huyu.
Daily, daily they embarrass you daily. Here.
Githaiga, I have to talk and I have to tell you this.
Shut up. Niko mbele. Shut up.
No, wacha No, wacha niongee.
Choose your baby.
No.
Githaiga anakuambia hapo daily daily unakuwa unatukana, unafanyiwa hivi, unafanyiwa hivi, lakini leo unaumiza wafuasi wako. Hakuna kitu kibaya kama kuumiza wafuasi wako. Thank you very much. Oh my God. Oh my God. Together we gather. Together we gather. Together we gather, majirani. Thank you very important. My God bless you. Imeenda. Oh, thank you so much. Level 50. Level 50. Thank you so much. My God bless you, Abuju Buju. May you never lack. Thank you so much. My darling, my sweet potato. My God bless you. Thank you. Thank you very important. Makofi kwake tafadhali. Comment section, makofi tafadhali. Makofi tafadhali, tuendelee na hii chai. Makofi. Thank you. Twende namna hiyo. Thank you very. Tunaona sasa, mimi ndo nachowapendeaga. Mungu awabariki na makofi yenu hayo hayo. Mungu awape baraka tele kwenye maisha yenu. Si unaona? Ina maana hii tuna cooperate. Unanifurahia na mimi nakufurahia. Maybe tomorrow is your, itakuwa ni siku yako. Thank you. Haya. Tuendelee sasa. Haya. Githaiga ananena, anamwambia Hannah, haiwezekani. Umekuwa ukitusiwa matusi ya kila aina hapa, ukiplay victim. Leo hii Hannah ni wewe wakuja kuambia watu kwamba tuna co-parenting, si co-parenting. Co-parenting where? Githaiga amekasirika is too much.
Shut up, Hannah.
Hapana, I will not shut up.
Shut up, People, shut up.
I will not shut up, Githaiga. I will not shut up. I will not shut up. I will not shut up. I have to talk because umeniongea.
Shut up, babe. Learn to choose your baby.
I choose my baby. At the end of the day, the baby needs the father and the mother. And the dad is there. What do you want me to do? The dad wants to be present.
Nobody has said that the baby does not need the father.
Game.
That's fine. But Hannah, on your TikTok, they have disrespected your TikTok for so long.
Then stop addressing the dad. I don't care.
You take care of your baby huko.
That is my dad. Haina shida. That is her.
Kisika tena hiyo story basi mnaharibu game
So
Ah!
manze. Mnaharibu game.
Wewe, na 170 yako, shut up. Not shut up.
Mwambie sasa mnaharibu game kwa.
If you people have adults there who are gifters, if they want you to talk, let them gift you.
This is the life ya chai.
Merelinda, tell your poor broker gifters to give.
Ni sawa, hii ni game, si life ya chai.
Don't concentrate.
Mazee kuongelelewa chai na huko.
Don't, no, me and my gifters want to talk. Let me also talk.
Sasa naongea kwa game na mimi nako nyuma.
Also, Hannah talk. You can also talk, Merelinda, when you are in front. You can, ukiwa mbele hata unaweza hubiri ukitaka. You can take a Bible and preach. Who is asking you what to talk? You're not telling me what to talk on my platform with my people.
Oh, thank you.
It is on this app. But I don't like this girl being embarrassed. That's why I'm telling her.
Thank you so much.
Even if something, unajua mimi nilikuwa namtetea because I thought it's a lie, guys.
Hey,
Nimedhani mmenidanganya. Ah, kama kaka kasichana kamemtukana juzi last week.
Hannah, juzi tu.
Last week kaka kanakaa hivi. Akajua hata kuongea Kiswahili.
Thank you so much.
Ai. Ai. Mtoto ni sawa ni ya baba. Parent, co-parent, private rifle, protect your baby now. Now she will atakuwa exposed kwa opinion ya watu wazima.
that's what I'm doing. I'm protecting him.
Now protect your baby.
I'm protecting him, Githaiga. I'm protecting him at all cost.
Now look at today, everybody is discussing your kid and your family. Last week, last week it was the family.
Haina shida. They have the right to do it because they have the right to discuss.
Last week it was the marriage partners who are talking about you. People are having opinion.
Githaiga, they have the right to discuss it because it's on the media. They have the right to discuss it. It's on the media. They have the right to ask me questions and I have the right to answer them. Let them ask. I will answer. They have the right.
Daily, daily, they embarrass you daily. Here, shut up, Niko mbele.
Githaiga, I have to talk and I have to tell you this.
Shut up.
No, wacha niongee. No, wacha niongee.
You see.
Hannah Benta. Hannah. Hannah. Najua uko hapo unanisikia. Hannah Benta. Githaiga anachokuambia ni ukweli kabisa. So ina maana all along Along, kipindi chote hicho chini ya maji ulikuwa unaongea na nani? Unaongea na mpaka mimi nilipataga message ukimwambia Samir eti nikanyage taratibu watashtuka, usinikanyage sana. Yaani ni kama mboka mnatucheza akili. Kwa sababu upande wako Hannah, ikionekana unakanyagwa na baby daddy wako, so watu watakuonea huruma, waje kukusupport because unalea mtoto kivyako vyako. Na mwisho wa siku watu watakuwa against Samir, wazidi kumkanyaga Samir na kum... Anyway, hata wafuasi wako pia ni hatari, si wana kazi ngumu kwa staili hii hapa. Venye hao watu walitukana Samiri matusi ya nguoni. Mimi at least mimi nina vita zangu na yeye. Hawa watu wametukana Samiri comment section yao because of you, kwa mapenzi yako. Juzi tu umetoka kutukaniwa na mwanamke wake, na ndo ambacho Githaiga anakueleza hapa. Haiwezekani hao watu ambao mnaita followers wenu mkawabeba ufala every single time, na mwisho wa siku mnawatukana, mnawadharaulisha, na baadaye kuambia mumind business zenu. Watamind vipi business zenu wakati nyinyi ndio mnawapeleka kwenye matatizo kama haya? Na nyi comment section from today, vita za watu msiingilie, ni biashara zinafanyika kwa huu mtandao bila we kujua. Hizi ni biashara zinafanyika. Niwaambie tu ukweli, wamekuwa wakiongea sasa hapa ni kama akili inanijia. Mtu amekuanika tu juzi na uchi wako. Jamaa, tuko Ramadhani, lakini tuambizane ukweli. Si ni juzi tu uchi umetoka hapa. Ami, ukitaka uniblock bwana, as long as sijakutusi, naongea fact, utajua huko. I'm tired of this nonsense. Si ni juzi tu, hata mwezi haujaisha. Ni ukweli, ni baby daddy wako, it's okay. But kuna namna ya kukaa na watu wako before ufanye matukio ghafla bin vu. Kaa na watu wako waambie sasa, majirani, si ni hivi, munaonaje mimi narudi tena huko, twenda kurudi wote, munaonaje? Hata kama ukirudi, but ushawaeleza before kwamba unarudi. Unatakiwa ongeleshe watu. Bila watu ambao wanakusupport wewe si lolote si chochote, hata mimi, hata wewe, hata yule mwingine. Ni watu wangapi ambao wamekuzunguka na Benta, wewe ambao unawajua, wametukanwa matusi ya nguoni na ni masapota wako wakubwa. Sasa leo hii sura yao wataiweka wapi ikiwa tayari umerudiana na baby daddy, mna co-parenting? Sura zao wataziweka wapi sasa? Si wataona kwamba wewe ulishirikiana na huyo mume wako kuabuse wao? He, eti ghafla bin vu, huyu anaamka asubuhi, "I miss you my darling, we cooperating, love you so much." Hannah Benta repost kidogo kidogo, Gilo na yeye ndo huyo shiki, haya haya haya, baby we love you so much, samdagada shiki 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 shaka. Hannah Benta repost, Hannah Benta we are here, we are here to stay. Sina nakasema mama yangu we, haki ni njaa. Hana vitu vingine hau wewe ni ukweli unachokifanya ni sahihi kwako, kwa sababu ya mtoto lazima uwe na baba yake, but hakuna kitu kizuri zaidi kama wewe kuongea na wafuasi wako ambao wanakusupport all along. Ukiwa peke yako, mimba leba umeenda peke yako mimba, watu wengi ambao wamekusupport ni kwa sababu walikuona uko peke yako, ni kama single mom ambao umeachwa kwenye mataa. Huruma ya watu, huruma ya matusi ambayo ulikuwa ukitukana na Samiri ndio amesababisha watu wengi wanakusupport. Wallahi wa bilahi wa talai na kuapia. Watu wengi ambao wamejitokeza hapo, wengi wamekuja kwa sababu namna uliokuwa ukiaibishwa na baby daddy wako. So akasema lazima tupambane, tujue namna ya kumsaidia huyu demu kwa sababu ameachwa na anatukanwa juu. Lakini leo hii ghafla bin vu unakuja unawauza watu chini, unawamaliza. Hoteke manade. Eh? What is this?
Mtoto kweli anahitaji baba, it is okay, but hakuna kitu kizuri kama kuongea na wafuasi wako, waambie bwana, haya mambo yalishaisha, kwa sababu kama ni matusi mnatukanana mtandaoni. Hata hii misamaha kuombana, mungekuja hapa mkaombana msamaha, tukajua dunia nzima. Msifanye mambo chini chini kama wizi wa nyama ya kuku. Sasa angalia, umesaliti wafuasi wako, pambana hali yako sasa. Unafikiri kuna mtu atakuamini? Hii ni mara ya tatu. Unawapeleka watu hivi, unawarudisha hivi, unawapeleka hivi, unawarudisha hivi. Hii nayo imenichosha. Mimi kama lawyer pia nachoka jamani. Hii ningekuwa mahakamani, ningekuwa kotini, hii kesi siningefungwa. Ningelikuwa kotini, hii kesi naipelekwa jela mimi. Naenda jela kwa sababu unasema ningeenda jela jirani. Nafungwa minyororo ya miguu na mikono. Tambia wewe ni lawyer wa aina gani ambao mteja wako anafanya vitu bila kukushirikisha? Ina maana wewe you are not allowed to be here. Kwenda korokoroni. Ningejikuta shimo la tewa. Na ndio maana niko hapa kuzungumza. Umekosea watu wako sana. Githaiga amekuambia ukweli lakini hutaki kusikia. Naomba nikusikilizishe kwa mara nyingine. Nafikiri hujamuelewa Githaiga. Msikilize tena.
Daily, daily we embarrass you daily. Here.
Githaiga, I have to talk and I have to tell you this.
Shut up. Niko mbele. Shut up.
No, wacha niongee. No, wacha niongee.
Choose your baby.
No. Let me tell you one thing.
Shut up, Anna.
Hapana, I will not shut up.
Shut up, People, shut up.
I will not shut up, Githaiga. I will not shut up. I will not shut up. I will not shut up. I have to talk because umeniongea.
Shut up, babe. Learn to choose your baby.
I choose my baby. At the end of the day, the baby needs the father and the mother.
Baby need the father, the mother, utajua huko ni ukweli, sawa, ni ukweli kabisa. Baby need the father and mother. But even you, usiwe muongo. Usitumie sympathy kuwaumiza watu. Majirani, ngoja nifunguke kitu leo ambacho hamjui sasa. Hata Hannah mwenyewe haukijui. Hannah Benta, uliwahi kunikosea jambo moja, ngoja nikupe tu ukweli. Sio vizuri. So now nimepiga tick. Sio vizuri. Unatumia wafuasi wako vibaya, unatumia watu vibaya na Benta. For sympathy, at end of the day watu wanatukana, watu wanamkanyaga Samiri, wanamkanyaga sui namna gani because of you. Siku, ngoja nikwambie kitu ambacho hujui Hannah. Siku ambayo picha zako za uchi zilitoka, ulifuata watu wako wa karibu ambao ni masupporters wako na ni watu ambao wananisapoti mimi. Ulienda kunizungumzia vibaya. I have evidence. Sijawahi kukuambia, ni vile mimi namezea mambo. Ulienda ukawaambia kwamba Bosskhan anashirikiana na Mwakio kunianika, yeye ndio yuko behind ya kila kitu ambacho kinaendelea. Hannah, uliongea, nilikusikia. Nilikusikia nikasema wa, na mimi kwenye simu nazungumza na wewe vizuri na kuambia kila kitu kitakuwa sawa na kuweka sawa. Nikashtuka sana nikasema wa, mtu na kucomfort, sikucomfort, sikufanyeje na kuweka sawa. Napigana vita usubuhi na mchana, leo ghafla umenizunguka umeenda kunizungumzia hivi. Nilibaki hivi, sijawahi kukuambia. Nilificha, niliamezia kama mwanaume. Kitu kingine kaja kunistua the same day nimetoka kupata habari, ukaniambia hautorudi online. Najua uko hapa unanisikia. MC Chris akafungua live, watu ambao wanakumbuka, akaanza kuni call out. MC Chris alini call out kuongea mambo ambayo Hannah Benta mwenyewe pia alienda kumwambia kwa Bosskhan ndio ako behind. Ndio maana MC Chris alikuwa ananizungumzia mimi eti watu wako tayari kufungua chai kwa ajili ya kupata sijui gift sijui na maviews na vitu gani. Hannah Benta nikampigia Hannah nikamwambia hizi ni vitu gani ambazo MC Chris anazungumzia? Hivi unajua kwamba MC anakupigia simu na uko live? Akanambia ninajua. Wallahi wa billahi, I have that evidence. But sina muda. Nilikaa kimya nikasema wa, kwani nazungukwa na watu wa aina gani?
Nikasema hapa hakuna kuongea, unaishi na watu kiakili. Na ndio maana siku nilienda kwa MC Chris nikajaribu kubaki, sipandagi mimi sehemu ambapo siko sawa. MC Chris akawa ananipandisha, ananipandisha, mimi kimya, nabaki chini ya maji. So stop using sympathy yani kujifaidisha wewe kuwaumiza watu wengine, sio vizuri, sio vizuri hata kidogo. So hii nimeitoa moyoni kwa sababu na ni Ramadhani, nilikuwa nisiwahi kukuambia, usingelijuaga maisha yako yote. Hiyo habari ilinifikia na iliniuma, nikatema mate chini. Mimi ambaye nakupigia simu na kuambia pole baby girl, utakuwa sawa. Leo hii tena unafata mtu ambaye ananisupport, anakusupport wewe, ananisupport mimi, unanizunguka, unaenda kumjaza maneno, na si mmoja si wawili. Namna mimi ni mbaya, mimi nashirikiana na Mwakio kukuangusha, mimi nina wivu na wewe. I was very disappointed. Ni bora ungenichana moja kwa moja. Na MC Chris kunifungulia live ni kwa sababu yako wewe mwenyewe ulienda kuzungumza kwamba BK ndo yako behind. Imagine BK kwa rafiki asingefungua hiyo live, ungelijuaje? Na video na picha hazijatoka kwangu, zimetoka kwa watu wengine, zimezunguka zikaangukia kwangu. So mwache kuumiza watu bwana, sio poa, sio poa. Na ndio maana nilisema katika hii TikTok, rafiki wa kweli ni Mungu. Tunapendana, lakini hapa kwa hii tunapenda kinafiki. Ni kinafiki sana hapa. The way comment section mnavyopelekwa left right center, mnaumizwa vichwa, ndivyo kunavyoenda. Mnapelekeshwa vibaya sana, sio vizuri. Nikajema Mungu wangu we. Na mimi ndo napiga simu. Hey, wewe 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 Rachel Toma, fanya haraka, nenda kwa Ana, nenda haraka sana, mwelekee polisi. Wewe Trisha Halid uko wapi? Haraka. Mimi ndo naita watu usiku wa manane na hangaika. Lakini kumbe chini ya maji mimi ndo mbaya. Na huyu ni nani huyu? Nakuwa bubu ghafla. Tulieni katikati ya chai. Katikati ya chai sitaki ujinga. Akwende huko. Ni mzungu alikuwa ni co-host hapa. We basi uko wapi basi? Amka amka, ni usiku, amka. Ni kubaya. Kuna nini? Yeye Hanani, naamsha watu, napiga left right. Sio poa. Tuambizane ukweli, hakuna matusi, lakini tuambizane ukweli. Sio vizuri kuwatumia watu kwa faida zako, mwisho wa siku unawaacha kuwaumiza na wao wameshafanya madhambi makubwa. Mi naamini comment section asilimia nyingi hapa ambao wengi walienda kumtukana Samiri, walimtukana Samiri because of you, walimchukia Samiri because of you, kwa namna unavyoportray hiyo kitu kwa kamera, lakini chini ya maji mlikuwa mnazungumza. Na mimi nilivyojua ukweli kama mnazungumza, nilikuja nikaambia watu hapa, guys, kuna mambo yanaendelea, hawa watu wanazungumza hawa. Hana akaniapia kwa jina la Mungu, haiwezekani, mimi BK siwezi. Juzi Samiri alikuwa amekunywa pombe zake, akaandika messages hivi pa, akazieka hizi hapa, mpaka Hana anamwambia Samiri, ukinikanyaga leo nikanyage taratibu. Ni mtu gani ambao unaambia mkanyagani taratibu? Kumbe wote wako biashara. We mtu ambaye anakutukana kukuaibisha, unajua juzi kati tu alikuanika. Mimi sijali, najua mtanitukana baadaye. I don't care, na sijibizani na mtu. Ni mtu gani ambao utamfuata umwambie leo ukinikanyaga nikanyage taratibu? Si umwambie tu achana na mimi. Kwa nini umwambie nikanyage taratibu? Ni kwa sababu unajua akikukanyaga watu watakuonea huruma, waje wakusupport. Ndio biashara ambayo inaendelea hapa TikTok. Hatutaki ujinga kubeba akili, hatutaki emotional damage. Hicho kizungu hapana. Damage imetoka wapi sasa? Emotional damage. Hatutaki ujinga namna hiyo. Hicho kizungu mmekisikia, lakini kilivyonyoka mtajua wenyewe huko. Hata comment section ni binadamu, ni watu, lakini pia comment section mtajifunza kumind business zenu. Mambo ya kuingilia mambo vita, ndio maana nawaambia hapa, bando ni ya kwako, simu ni ya kwako, fanya kitu kinakupa raha. Saizi hapa msingekuwa mnalalamika mmekuwa betrayed, ni kwa sababu mlimwamini mtu na mtu ambaye mmwamini naye sio mwaminifu. Hiyo ndio ukweli.
Hii kitu iwe sawa. Hana, ulitakiwa ufungue live uongee na watu wako. Tufungue live yako ya peke yako. Uambie from today guys, nilikuwa naumwa, depression imepona, roho yangu imepona, nasikia sasa ni muda mzuri wa kurudi kwa baby daddy. Imagine haya yote yasingetokea. Yote yasingetokea. Imagine wangekusupport. Najua uko hapo unanisikia. Uongo ukweli? Angesema tu hivyo. Kipindi chote nilikuwa naumwa, lakini kwa sasa nimepona. Naomba watu wangu ambao mlikuwa mnaniamini, kwa sababu hao ndo watu wako, no matter what. Hao ndo watu wako. Hata uende left, right, center, hao ndo watu wako. Sasa naomba twende moja kwa moja tukaombe samahani, au yameshamaliza, mnaonaje? Waongeleshe tu. So hata wakikuposti au wakawaona kwenye platform moja itakuwa normal, kwa sababu tayari ushawaambia. Wewe hauna hata huruma, matusi yote mama yako mzazi alitukanwa, matusi makubwa left. Mimi ndo nilikuwa nikikubembeleza kwanza. Si urudiane na baby daddy mbele za watu hapa. Ulikataa katu katu. Ukaniambia haiwezekani, ulisha move on, uko na Mtaita, Mtaita wapi? Ni matusi mangapi mimi nimetukana because of you Hannah? Tuseme tu ukweli. Ni matusi mangapi ya kudhalilisha ambao dada Samira amenitusi because of you? Sema, wewe mwenyewe unajua. Ni matusi mangapi dada Samira amenitukana kwa hii platform? Ni juzi tu yani amenitukana, yani because of you. Unafikiri matatizo yangu na dada Samira ni nani? Si ni wewe? Anyway, tunasubiri part 4. Part 1 ilikuwa ni before, mwanzoni mlipokuwa wasichana wengi mkifanya mathreesome na vitu vingine mkaanikwa, baadaye akakurudia akatoa video zako kinyonga, akakuaibisha. Mwisho wa siku ukapatwa na depression ghafla, tukakaribia kukuzika, tukasema Mungu akulinde, tukafanya maombi, baadaye kikaumana, mama yako akatusiwa, baadaye ikatokea uchi wa Sabrina wa nani, wa Perish kuanikwa, Hana alikuwa usikii, haurudi, tukasimama na wewe. Hii ni mara ya tatu unasaliti watu. Hii ni mara ya tatu. Mara nne itakuwa ngumu watu kukuamini. Hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kuvunja uaminifu na watu ambao wanakusapoti. Narudia tena, ni bora ukose kila kitu lakini ujenge uaminifu na watu wako. Hilo tu. Na uaminifu ukiisha, next time yakitokea masegebegede, yakitokea masegebede mengine between wewe na Samiri hapa, imagine watu wote watakuwa pembeni wakikuchekelea. Watakaa pembeni wakicheka, yani wakikuzomea. Because ni wewe ndio tatizo. Si maajabu hapa tunampiga Samiri vita siku zote na yeye sio tatizo, tatizo ni wewe. But ni the way unavyotuonyesha mbele mbele kwa platform. Sio vizuri. Sio poa hata kidogo. I'm very disappointed. Umesikia hicho kizungu? I'm very very disappointed. Ah, nikome. Thank you. Thank you so much. Mimi nilishtuka. Eti Samiri, baby daddy. Samiri anamwambia Hana, uko poa dear? Niko poa sana baby daddy. Ah, nikasema hapa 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 mambo ni eti baby daddy. Kidogo kidogo nikasikia. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Kidogo kidogo mtoto hajambo. Anaendeleaje? Oh, Mungu akubariki. Mtoto hajambo anaendelea. Nikasema wa Hannah Benta nani TikTok anaambia kwamba ameblock Samiri na ametuscreenshotia ametuonyesha kwamba Samiri ako blocked everywhere. Lakini inakuwaje tena huku tunaona wanaongea? Majirani sisi tunaelewana hapo.
Kumbe chini ya maji walizungumza ili pesa iweze kupatikana. Inabidi wewe unikanyage, mimi nitalia sympathy. Mwisho wa siku watu watanionea huruma kwa sababu yeye ni mwanamke, yule ni mwanaume. Na mwanaume alikuwa tayari siku zote kufanya kile ambacho mwanamke amemwambia afanye ili mradi maisha yaende, si wako biashara. Sasa tutasema vipi? Wangapi ya watu? Si tulionyeshwa hapa guys, si tulionyeshwa Samiri namba zake 10 zimeblokiwa. Kama hamkuona mniambie. Lakini the same day ambao tunaonyeshwa namba zimeblokiwa, ni ndo kipindi ambacho wanazungumza chini ya maji. Haki mwanamke si ni mind game. Huyu mwanamke si ni mind game. Hannah Benta. Una bahati niko kwenye mswaumu, ningekuinua inua kidogo nikakupiga maulundi kwa umbali, lakini sasa tutafanya vipi? Ndio hivyo tena. But umesaliti watu, kukuamini ni ngumu. Hiyo ukaa ukijua. Na this time around umefungua milango watu kuja kubully mtoto wako for no reason. Nimekuambia. Nimekuambia tu ukweli. Ndo sio mimi nimekuambia kwanza, ni Githaiga amekuambia. Umefungua mlango wa mtoto wako kuja kubuliwa for free. Na watambully vibaya because of you. Githaiga ndo amesema hapa. Hakuna kitu kibaya kubeba watu ufala na ujinga. We mwezi hata hujaisha tu ghafla bin vu juzi. Hata mwezi mbali na kuanikwa uchi ni hata 3 days hazijapita. Ukikanyagwa kama mburukenge. Kumbe ni mipango ya maji. Ukikanyagwa sisi tunakuja tunarusha universe. Tukijua tunakulealea mambo yaende, maisha yaendelee. Kumbe ni biashara. I'm very disappointed of you. Nimechoka. Najua hapo utaenda kuniblock. It is okay. Mimi najali sasa. Najali kitu gani maisha? Lazima tuambizane ukweli. Hatupendi kuambizana ukweli hapa kwa hii platform. Au ndio maana umenitafuta, unaambia unanitafuta. We, au ndio maana unaambia unanitafuta. Kuna issue gani inaendelea nyingine? Very disappointed. Ah, usinipigie, toka. Ni nani huyu? Ni watu wangapi mumeumizwa ambao bora tuambizane ukweli hapa. Watu wengi mliopo hapa, najua msingekataa Hannah kurudiana na Samiri kwa sababu ni baby daddy wake yule, najua. Lakini kuna njia ambayo Hannah angetumia kuwaeleza nyinyi, mwisho wa siku mkawa fair na hii kitu. Watu wengi mumeumizwa kwa sababu huku kwa platform in public mnadanganywa, private wanafanya mambo yao. Si ndio ukweli huo? Wanatukanana kwa platform, lakini chini ya maji wanazungumza kwa sababu wanajua ni namna biashara inavyofanyika. Mko watu wengi ambao mnasema kwamba ni ukweli mtoto anahitaji baba yake. It is true. But Hannah, ulitakiwa ufungue live uongee na watu wako before. Hao ndo masupporters wako, waeleze bwana, nilikuwa nauma depression pregnant, inaitwa hivyo postpartum, hiyo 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 imeshapona na sasa najisikia kuongea na baby daddy. Mkiona maongezi ya aina yoyote au any changes, mjue yameisha, tuko tu sawa. Watu wako wakakuelewa. Tofauti na hapo, wewe ndio unaharibu mambo. Huu ni ujinga. Mpaka Mwiti ameshtuka. Mwiti mwenyewe ameshtuka kidogo, macho ya mng'oke. Githaiga mwenyewe amesema ce n'est pas possible. Ameongea mpaka Kifaransa. So it means all along Mary Musyoka was right. Okay. Sasa tutasema nini? Tutasema nini wadaku na wambea? Ina maana all along Mary alikuwa right.
Anza kumpiga vita mtoto wa watu eti ana roho mbaya, kumbe hatujui mtoto we. She was right, so I can feel it now. Sipendi watu wa kujifikiria, watu wa kujifikiria peke yao. Yani hakuna kitu kinauma katika hii dunia mtu wa kujifikiria peke yako. Yani watu wanaeka emotional na kila kitu na nguvu zao humo ndani. Watu wanaenda kumtukana Samiri wakijua ni shetani, ni mbaya, ni ibilisi, wakati mnajua ni michezo gani ambayo mnachezea watu. It is not funny at all. Wewe ni block huyu mtu wa Nairobi, Zainab, na unajiita jina la Kiislamu na unakuja kuandika hapa mwizi mkubwa. Toa hiyo picha ya Msomali hapo. Wasomali hatuwagi wezi. Wasomali ni watu tumejitambua na pesa zetu. Toka hapo. Eti ukitaka kusaidia watu 10, 10, saidia watu wa kwenu. Hii ni betrayal ya tatu guys. So hopefully ya nne mtakuwa macho. Githaiga mwenyewe, Githaiga huwa anasapotiwa sana na Samir, but yeye mwenyewe pia imemstua. Amesema Hana, this is not right. Umefungua milango mingine ya mtoto wako kuja kutukanwa. Na msisingizie depression tena hapa. Tumechoka na mambo yenu ya depression ya uongo. Depression mnaijua nyinyi? Mimi nimetusiwa na mama yangu ametusiwa, which is okay. Hata mimi pia sometimes napigana vita na watu wengine. Mama yangu akatusiwa, nikatukanwa mimi baba mzima na nywele zangu kwa nani? Kwa kipochi manyoya, si kipochi manyoya, si kitarimbo hapa. Mavuzi hajanyolewa 1997. Nikaja nikatukanwa matusi. Hana, ukiwa hapo ukisikiliza Hana wewe, Hana. Hannah Benta. Hannah Benta wewe. Wewe. Watu wanagongana left right center, ngumi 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 ngumi. Wewe uko pembeni unacheka cheka za namna hii. Unajichekesha na tunywele. Oh my God, God, God atanilipia. God atakulipia wapi? Unatumia watu vibaya. My God, my God server, my God server where? Which server? Mimi napiga left right center mpaka namtafuta Baba Talisha. Baba Talisha uko wapi? Lazima umalize matatizo na huyu demu. Hizi mambo kukosana kwa mimi ndo nimewaunganisha by the way, kama ulikuwa hujui. Mimi ndo niliingilia kati mimi na kumsumbua jamaa Baba Talisha, mmalize matatizo because hata yeye wewe mpaka anatukana Baba Talisha, it's because of you. Kumbe ni mipango yenu mnafanya. Stop using people like this guys, sio poa. Sasa huyo Sabrina mwenyewe ambaye ameanikwa juzi na akiwa uchi hivi, ghafla bin vu akisia kwamba ule rafiki yake ambao walikuwa wote juzi pia ndo hivyo. Ni hakuna kitu kizuri kama kuwa muwazi. Waambie watu wako ambao wanakusupport, hawa hawa ambao wana level, ambao hawana level, waambie ukweli tu guys, kwa sasa nataka kurudi tena huko, inatosha, wanakuelewa. Lakini kufanya huku mnatuonyesha mambo mengine, chini ya maji mnatuonyesha mambo mengine, hiyo ndio mbaya. Mnafaa mchinjwe hii nani Kwaresma. Mimi huyu ndo nimechukua simu. My friend, umesikia Hana anatukanwa ile mbaya sana. This is too much, namuonea huruma. Ya, nakuja na akaunti yangu ile ya chini ya maji, nakuja. Sawa? Nimrushia hata university tatu hapo kidogo. Unajua kwa peke yake. Huyo she is single mom. Ule mwanaume hamsaidii chochote. Mimi ndo huyo guys. Angalia namna wema utaniponza. Nipo kwa WhatsApp hapo. Unajua tena? Anapitia magumu sana, I swear to God. Mpatie university moja na mimi nampa lioni moja hapo.
Yeah, atanunua hata kidogo kidogo apate fruit na vitu vingine. Mimi namjua wallahi hawazungumzi. Huyu mwanaume ni shetani, sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri hata kidogo huyu. Ya tumsapoti tu huyu, tumsapoti, ni mtu wetu. Haswa ni mwanamke na mimi ndo kipenzi chao, so tumsapoti tu. Kidogo kidogo zobu zobu wa, zobu zobu wa, zobu zobu wa, together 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 tunatuma because mambo yaende. Umeaibishwa, umetukanwa, lakini ghafla binuvu chini ya maji. Baby, umeona? Ongeza sukari, kesho nitukane tena ili wajitokeze. Wewe tumekujua sasa. Mimi sasa mimi nimekujua. Mimi sasa ndo nimekujua. Together we gather, huku chini ya maji, huku unalia, huku chini ya maji, baby kesho nitukanye tena, nikanyage, ongeza chumvi ili mambo yaende vizuri. Kweli? Bullshit. Brufen. Nikampigia simu. Kuna rafiki yangu mmoja yuko hapa, mwingine yuko hapa, na hana hukujua kwamba hiyo mipango niliicheza mimi. Sasa ngoja nikupe siri saa nyingine ambayo hujui. Aki is too much. I'm very sorry, I'm very disappointed. Nimeona mimi mwenyewe nimestuka. Rafiki yangu na sasa BK tufanyeje? Una namba? Nikamwambia sina namba, mtumie kitu hapo. Hana kuja useme ile siku ambayo umeanikwa kama hukupokea 20K. 20K na hukujua imetoka wapi? Ile siku the same day ambayo uliingia kamera ukaingia, ulikuwa kwa live, ukaingia kikombe ukarudi hapo. Unajua ilitoka wapi? Kwa huruma tu, mtu amekuonea huruma. So inawezekana sasa hapa hata hii picha iliyotolewa juzi mlikuwa mnajua ilitoka wapi, inakuwaje? Tutasemaje sasa? Labda mlitegemea ndio itakuja sasa ndio ifungue milango watu tujitokeze tuwashe moto. Tutasemaje sasa ikiwa tu mwezi haujaisha ndio umetoka kuanikwa? Sehemu za siri za mwanamke ni sehemu za siri ambazo zinatakiwa ziheshimiwe. Sasa we tutasemaje kama hatujauzwa kwenye gunia? Kama mnaweza kutufanya namna hii hapa, mkatufanya namna hii tukachanganikiwa, kwani mzitoe picha zenu wenyewe kwa wenyewe huko mkamalizana? Sasa tutasema vipi hapa? Kila kitu ina maana from now kila kitu tutawaekelea nyinyi. Sisi majirani na comment section haituhusu. So kila kitu kibaya ambacho kimefanyika tunakirudisha kwenu kama mlivyokituma. Mimi ndo huyo, I swear to God. Sasa natoboa siri nyingine ambayo mlikuwa hamjui sasa. Mimi ndo huyo. Prrr, tu, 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 tu. Sonko. Wallahi wa billahi, shahidi Mungu wa mbinguni. Nikaunganishwa na Sonko. Sonko huyu mmoja huyu. Video ikaingia, kijana ni wewe? Nikaambia ndio mimi boss, ndio mimi. Ehe, sema. Nikakaa kama mhubiri ambaye ametoroka nani church. Nikanyenyekea, sinajua nimekaa na bilionea. Nikafutafuta simu yangu kidogo niweke sawa, nikafutafuta nikaweka namna hii jirani. Kama mhubiri ambaye nataka kusalisha watu 10,000. Nikaambia sasa baba nimefika. Ehe, sema shida yako. Yaani Sonko ananiuliza mimi shida. Na shida si ya kwangu, shida naenda kumtetea mtu. Nikaambia sasa, unajua huu msichana amekuwa akipitia mazito sana. Mimi ndo huyo nimejishika za namna hii jirani, kama namwabudu Mungu, nanyenyekea. Unajua nimefika, huyu msichana amepitia magumu sana, amekuwa akidhalilishwa left right center, na hivi ninavyoongea na wewe ana depression, pregnant, postmortem. Akaniambia hiyo ni gani? Nikaambia utajua tu huko huko mheshimiwa, it is too much information.
Hapo alipo ameanikwa sehemu zake za siri, hapo alipo anapitia magumu, anahitaji msaada wako mheshimiwa. Nikapiga magoti za namna hii, nikasema hey, haki msaidie, mhurumie, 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 aiswe, mhurumie, anapitia mazito. Akanambia inuka, nikainuka. Akanambia kaa, nikakaa. Akanambia ehe, sasa unataka tumsaidieje? Nikamwambia sasa katika msaada wa kumsaidia mimi kama wewe ni nani yake? Nikaambia mimi naitwa Jenerali Kipenzi cha Warembo. Oh, huwa nakuchungulia sana huko. Ya, kwa hiyo ni nani yako? Nikaambia ni rafiki tu, mimi ndo lawyer wake, ndo maana umeniita hapa, mimi ndo tunaongea na wewe hapa. Ah, tumsaidie vipi? Up justice. Mwanamke kudhalilishwa, GB inaitwa GBV, si GBV hiyo ni vibaya, lazima apate justice. Waliofanya hivyo wachunguzwe, wajue inakuwaje. Haya yote niliyafanya. Akanambia nitamtafuta, akanambia nipatie namba, nikapeana namba, hakutafutwa. Inaitwa GBV, we nitakublock wewe, gender si nini hiyo hiyo. Jirani akasema nitamtafuta, nikaambia sawa. Kidogo kidogo hana kutafutwa, nikaambia hana, chukua sasa namba ya PA wake ndio hiyo hapo. Lakini kuna jini firisi aliingilia kati, lakini bora hata aliingilia kati, najua muhusika huko hapa. Saa ngapi Amali Sonko asiende kuharibu? Na Amali Sonko leo ndio unajua kwamba mimi najua ukweli wa mambo yote alitokea. Hata wewe sijawahi kusema hii kitu, ndo nasema leo. Amali Sonko naye ni nani? Hapo hapo natafuta msaada wa kumsaidia Hannah Benta. Amali Sonko aliruka kama taichi kondoo, aliruka juu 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 juu, wa wa, akaingia kwa WhatsApp ya nani, ya Sonko mwenyewe, si ndio bosi wao wa Mombasa? Unajua alichokifanya? Amali Sonko aliambia Sonko mwenyewe, akamwambia bosi, usisubutu, usisubutu, usisubutu kutoa hata shilingi 100, hata shilingi 5. Nina evidence haya mambo yote, mnipige mawe. Sijawahi kusema mi, kuna vitu vingi huwa naviachaga vinaenda. Usisubutu kutoa hata shilingi 5 na kuambia bosi huyu juzi huyu ana, kwanza wewe umeingia kwenye politics. Hizi politics na msichana havitoendana. Eti juzi alionekana klabu akinyonya maziwa na mwanamke mwenzake. Huyu kwanza anilezi mambo kama hayo. Ana Mali Sonko aliongea mambo kibaya hivi kuhusu Hannah Benta. Kidogo kidogo nashangaa nimekaa zangu hivi ghafla binivu jirani. Tiriri titititi simu inapiga ya nani? Ya Sonko. Mimi nani nani? Napokea. Najichekesha sasa. Najichekesha kama lamu kosa nyota. Nikijua labda ndakupokea majibu mazuri ya rafiki yangu anakupata msaada. Guess what? Napokea. Yes boss. Yes, yes boss. Yeah, hana mwenyewe sikuwahi kumwambia. Leo ndo anajua. Ndio ujue kwamba nimeumia. Sasa BK, huyu msichana nimepata habari zake ni 1 2 3 4, na sasa naona itaniharibia mambo yangu, mambo ya kisiasa, itaniletea mambo mengi sana hapa. Kwa hiyo naona mimi nikae pembeni kidogo, apambane na hali yake, kwa sababu hii mambo haijamtokea mara ya kwanza, mara ya pili au mara ya tatu. Nimetuma watu mbalimbali kumfuatilia, nimegundua pia huyo msichana sio mzuri. Kwa hiyo asante sana, asante sana kwa moyo wako, Mungu azidi kukubariki, lakini hatutomsaidia. Asante. Kukitokea shida nyingine, labda mtu anahitaji msaada zaidi, ndo utanitafuta, lakini ya huyu wacha iende. Nikasema asante boss, shukran, asante. Niliishiwa power. Jirani, nilipata tumbo la kuharisha ghafla. Apururu, ta, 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 ta. Apururu, ta, ta, tumbo linaniuma kuhara siare. Mambo. Nikasema sasa Hana nitamweleza nini tena na yeye? Nikakaa kimya kama mbuzi ambaye amenyeshewa. Sikumpelekea feedback wala mamake feedback. Nilikaa kimya.
Lakini kana nabaki kumwangalia Malisonko na jicho la kumanina kwa umbali, lakini pia alikuwa hajui. Najua leo ndo atajua. Hajui kama haya yote mimi nilikuwa nayajua. Never, sijawahi zungumzia. So hayo ndio mambo yalitokea. So watu waache kuplay Amal Sonko. Nani Sonko ni mtu poa. Mimi nilivyomuona ni mtu poa na hizi drama hausiki. Nilikuwa natoa na wapa kile ambacho kilitokea. So tupo kwa Hana. Hana, wacha kuplay victim kwa kuumiza wafasi wako. Unawachezesha mind game wafasi wako ambao wanakusupport. Supporter si lazima uwe gifter. Support hata yule ambaye yuko kwa live yako ana tap tap anaandika it's okay, pole, huyo pia ni supporter. Tena huyo ni supporter wa kudumu. Huyo ndio supporter wa kudumu. So ulitakia ukae kikao chini uwazungumzishe, uambie guys, najua itawauma lakini nawaomba tu niwaeleze mapema kwamba from today roho yangu imepona. Nataka kurudi kwa baba mtoto. Tumalize matatizo yetu between mimi na wao na maisha mengine yaendelee. I swear to God. Hawa wote ambao naona hapa wote wangesema it is okay, mtoto anahitaji baba. Lakini mambo ya kuwachezea kwa screen dirty, dirty game na chini ya maji mna mambo mengine, hiyo ndio imeumiza watu wengi sana, na itakuwa ngumu sana watu kuja kukuamini. Itakuwa ngumu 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 sana. Yaani itakuwa ngumu watu kuja kukuamini, hata isemekane titi moja limeraruka, limeruka mbinguni ghafla likarudi likajipachika hapa, itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu sana. Hakuna kitu kigumu au kibaya zaidi kama kuvunja trust ambayo ulikuwa umeiweka na watu. Inauma sana, inauma sana. Mwanzoni walikuambia uliwabetray mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hii ni mara ya nne inaenda. We tired, we are tired. Mimi nimechoka. So wewe ni yule mtu sasa, kama hiyo kitu ambayo nimekuambia leo ambayo ulikuwa hujui. Mimi nilikaa hapa, hii mambo ya kwenda chini ya maji tena, hiyo mambo unayo sasa. Hii inanipa evidence nyingine ya kwamba Tizian 2024 ilikuwa February, I will never forget. Tizian aliwahi kufungua live na kulalamika kwamba eti magiftazi wake wanawaendea inbox na kuambia maneno. Nikaambia haiwezekani. Nikamuuliza ni nani? Tizian aliongea akasema Hana ameongea na giftazi wake chini ya maji na alikuwa na evidence. Tizian aliwahi kuongea hiyo maneno kama mnakumbuka. Nikasema kaambia Tizian wacha hizo maneno. So now I can tick now. Nina uwezo wa kutiki hiyo kitu kwamba kweli ilikuwa ni ukweli, sio poa. Kwa sababu haiwezekani mimi ambaye nimekuja kukupigania vita kipindi hicho juzi umeanikwa. Mwakio ndo ametuma, sio amechukua video, si picha, amemtumia Punisher, lakini mimi hata sijui chochote. Punisher akanitumia mimi, mimi nikastuka. Mwakio kumbe ako kwa live yake akisema BK ameshapata. Watu wakajua mimi na Mwakio tunazungumza, na nikakuelewesha, nikakwambia kila kitu, lakini ulizunguka ukaenda kwa watu wangu ambao wananisapoti, watu wa karibu na wananisapoti mimi, wanakusapoti wewe, ukaenda kuambia kwamba mambo yote ambayo yametokea BK ndo ako behind, ameshirikiana na Mwakio kuja kunianika. Anacheka na mimi lakini sio mtu mzuri. Kwa nini anifungulie live? Na Hana, nilikupigia simu mimi nikiwa live, nikakwambia Hana, kuna kitu nimekipokea sio kizuri. Ni nani? Nikakuuliza, ukaniambia BK huyo ni Samiri ndo amefanya hivyo. Ukaniambia nikutumie uproof, ukaproof. Lakini neno la kwenda kunizunguka iliniuma sana. Leo ndo nimeongea initoke, iliniuma. Sio poa, tuambizane tu ukweli, sio poa, iliniuma. Na baadaye tena unaniambia umechoka, unaenda kulala, unapitia magumu. Nikasema pumzika mama, pumzika, umepitia makubwa. Nikamwambia usiongee na watu wengine wa mitandao sasa, tulia, tulia, hata uongee itosaidia kitu. Akanambia it is okay. Kidogo kidogo nimekaa na Sheria live, naingia MC Chris anazungumzia BK ni mtu mbaya sana. BK haiwezekani anafungua live kumzungumzia rafiki yake for the sake of gift na views. Ni issue gani inaendelea? Nasikia na anaongea hiyo maneno akiwa na Hana kwa simu.
Nikasema labda Ana amekuwa trapped, haelewi kwamba MC Chris anamzungumzisha akiwa TikTok. Nikaenda nikamwambia Ana, hivi unajua wewe unaongea na MC Chris na yeye yuko TikTok? Akaniambia najua kila kitu. Nikamwambia hala, mbona ananiongelea hivi vitu na ukweli wewe unaujua? Mbona ananitusi wewe umwambie umkatazi? Ana unajua ukweli. Mbona umkatazi na ananitusi because of you na unajua ukweli? Hana alikaa kimya guys. Nikacharazwa na MC Chris alivyochoka, akaa nataka mimi sasa, mimi baba lao kipenzi cha watu. Ameshapandisha watu wako kwa against na mimi. Na mimi tena nipande eti ninde nikajitafsiri mimi kupanda kwa platform ya mtu, mimi the whole generali kwa platform ya mtu kujieleza mwa samwa. Nilimwambia MC Chris, we stop it. Stop it that game. Mimi nabaki hapa chini. Akanipandisha zaidi ya mara 10. Subutu. Mimi naye sipandagi kwa malaivi ya watu hivi hivi. Na nikiona kinataka kuumana naondokaga, kwa sababu siondoki kwa sababu namuogopa mtu. Naogopa kuendelea kurushiana maneno na watu kwa sababu inaharibu credibility. Mtajua kizungu huko mbele kwa mbele. Makofi kwangu. Mambo ya back and forth yalishapitwa na wakati. So hiyo ndio inaniondoaga hapo kidogo nikiendaga. Nilishavuka huko mambo ya kubishana bishana, kurushana maneno, nilishatoka huko. So hivyo eti mtu aanze kuni question, mbona BK ulifanya hivi, ukufanya hivi, ukafanya lo ejigo. Mtu kama mimi nina miaka 70, niko naingia 70 kesho kutwa Disemba, uje uniulize maswali na uwezo wa kukuzaa huku nikivuta sigara. Hiyo nayo iliniuma sana. But ana ulikaa kimya uko kwenye simu, nikwambia MC Chris ananitukana na wewe ndo mnaongea naye hapa. So mwambie kama sihusiki na kitu hapa. Ndio nikagundua akanifuata mtu wa karibu na MC. Kumbe ana alimpiga MC akamwambia BK ndo ako behind. Na ndio maana MC alipata nani courage ya kuja kuniongelea. Wewe, nyi marafiki wa TikTok nyinyi. Wala marafiki ambao mna marafiki wa TikTok mimi. Mimi kama unataka kuwa mimi wewe ni rafiki yangu, kuwa mkweli. Na kama wewe ni adui yangu, kuwa mkweli. Tusifichane. Kama unanichukia niambia unanichukia. Nikuweke kwenye ambapo wengine nimewaweka. Na kama ni rafiki nionyeshe urafiki. Thank you, very important. Sasa tindi tindi unasema Mali ya Kibe. Ngoja nimsikilize Fulufulu. Sitaki betray in the city. Fulu.
Salamu alaikum.
Hii salamu yenyewe inaenda kweli. Wa alaikum salam.
Najua umechoka, pia mimi nimechoka sana Boscan. Unajua pia mimi watu wameanza kuniingililia.
Ala.
Sababu hii vita ya juzi watu wanadhani ati nilifungua live ati ku address Samir ati sababu ya Ana. That's where you go wrong. Mi nataka niwaambie, mi kukuwa rafiki ya Ana, watu wote wenye tulimsupport tukaenda tukamfanyia ile baby shower, tuli create enmity na Samir. Iwe Recho anatukanangwa, Bansi anaingizwa. Mimi hata sijai kosea huyo jamaa, lakini sasa akiamka tu hivi zimuoneshe ni mimi. Maria Kipe, Maria Kipe, Maria Kipe. Sababu ile mapenzi tuko nayo na Ana, tunapigana tu na huyo jamaa. Labda tu jamaa na makosa, Mungu atusamee. Trisha Khalid pia alitukanwa. Mimi nitasema tu.
Ni juzi tu.
Na tuliongea na Ana, Ana pia akaniambia hivyo hivyo, hadi niko na voice note akasema shida ilianzia venye mlinisupport mkatengenezea nini baby shower. Ai, mimi nimestuka mpaka ule mwanamke anampost mtoto. Acha tu niongee.
Sio kumposti tu. Jana usiku walikuwa video call ya WhatsApp kwa pamoja, wakichekeshana, wakirombosana. Nafikiri this time around watapeana mimba kwa WhatsApp. Sinakwambia.
Nakwambia nimekoma, nimekoma kweli, nimekoma Boscan, nimekoma. Mambo ya watu.
Napitia mambo.
Mimi nimekuja ku make things clear hapa, naambiaje watu hii yenye nilijaraza juzi Samir, nilimjaraza juu ya kunitusitusi. Mimi nikasema nimechoka, nimefika mwisho. Mi si mnyonge.
Mi si mnyonge na siuzi wangu uoga, nikakuja kujitetea. Niseme penye ujinga yake imeishia ndo yangu imeanzia. Sasa watu wasidhani ati nilikuwa natetea Ana. Na pia nimeshtuka. Sasa unaona imekuja imefanyika haraka haraka, wako sawa wao. Sasa sisi tunabaki meno ndo iko juu inapigwa baridi.
Umebaki njia panda. Unaona namna umeuziwa jumba bovu.
Walai.
Ndio ujue sasa hii dunia, ujue hii ni mind game ambayo inachezwa hapa, sio mchezo. Sasa wewe umebaki adui ambao umeingilia, ulikuwa unaingilia, wamepatana, wako tu sawa.
Imagine. Nasemaje? Labda tu ule mtu hana makosa, sisi tuli side moja, tutajua tu, time will tell.
Time gani tu? Sasa time si ndio hii hapa? Time ndio hii hapa tayari.
Si tungoje nasikia labda hata anko ako karibu kukuja, tutaficha wapi uso?
Si ni ukweli? Sasa Samira anarudi mwezi wa tano.
Nimekoma. Nimekoma.
Eh? Nakwambia jana usiku mimi akiwa Mbeya, waambia ni wadaku wako makofi kwenu tafadhali. Ogopa wadaku. Wadaku ni watu wabaya sana. Imagine jana usiku wakiwa video call kwa WhatsApp. Hata hiyo video ya WhatsApp mimi ku screenshot nililetewa. Sasa aliyeniletea ni nani? Kama si wao kwa wao kutumia masudo yao kunitumia. But hiyo Hana pia alinificha. But mimi nahisi atakuwa aliituma kwangu. Atakuwa kama ni kama Gilo. Walianza kitambo lakini jana usiku walikuwa kwa kama hivi unavyotuona hapa group call.
Kwa hivyo sisi huku nje tunachochewanga ile yenye moto ndio hiyo, matusi, fuatisha ingine.
Oh, amebadilisha. Oh, eti Samira amebadilisha, haendi mwezi wa tano, anaenda next week. Atakuwa Kenya. Thank you.
We,
Yeah.
nimekoma mimi.
Mimi sitaki tu kubeba ufala, sio poa. Sio mimi peke yangu.
Sasa
Mimi niko tu sawa. Hawa watu ambao wanatusupport hawa chini ya maji hawa. Sababu watu Kibe, mali ya Kibe, ukiangalia watu wengi ambao wamemtukana Samiri kwa hii platform hawajai kukosana na Samiri, wamemtukana Samiri kwa sababu ya Hana.
exactly. Kama mimi sijui Samiri ni nani, sijai kutana na yeye, lakini juu nilienda kwa ile baby shower nikaanza tu kutukanango, mkundu imetoa firimbi, mkundu sijui imefanya nini.
Ha?
Ati yeye huyu msichana maisha yake ni mzuri, muuzaji mkundu, nikanyamaza. Hii ya juzi chokora, Luanda Magere, sijui nini, akasema yeye naye ana mapua, akasema naye ana mapua kubwa saa kaa kiti ya baiskeli, anapumua afungui macho, kazi ni kuniombea, amefunga macho. Sijui nani alimwambia ukifungua macho itafungua na ile shimo huko nyuma imwage maji. Mimi simuweki. Akasema mimi ni mgeto, mimi ni wazimu, mimi namshikanisha na hii matiti yangu. We. Mimi pia nilimpeleka sawa sawa. Sasa mimi hiyo kumpasha watu wakadhani ati mimi nilikuwa sikuwa natetea na mimi nilikuwa najitetea nimetukanwa.
Ah, mimi sina time yake. Mimi
Mimi hata nimekoma mambo ya watu. Turisha, endelea kucheka.
Ndio utajua.
Turisha, Turisha, Turisha. We.
Mimi nilichukua simu na kumtafuta Trisha usiku huo, usiku wa manane. Trisha deda, amka haraka, Recho Otomo uko wapi? We basi uko wapi? Mary Musyoka uko wapi? Lakini ghafla the same day eti napata voice note na message eti Bikendo, unajua Bikendo ako behind. Ah, watu mpaka wanashtuka. Huyu mwanaume anajiuliza, sasa Bikendo ako behind na Bikendo ni kando anakutetea. Eti ndo ako behind ndo na ndo amefungua hiyo chai. Ili mradi tu supporter aondoke. Aone huruma, asapotiwe yeye, mimi niache kwenye mataa. Haya, ulifaulu dada. Asante, congratulations. Hii nilikuwa hata Hana sikuwahi kumwambia hii, nilikaa zangu tu kimya na hiyo kitu. Nimeongea tu leo ikanitoka. Mimi ni ule mtu nitajua yani si yani mimi roho ya kumchukia binadamu mwenzangu sina. Lakini unafiki nao siutaki. Kama unanichukia naambia unanichukia tujue nijue na kuweka wapi. Shakahola au Shimo la Tewa.
Mi kitu tu naweza sema ni simuombei mabaya na simtakii mabaya. Hii yenye amechukua tumejifunza. Wanasemanga ukiumwa na nyoka uone hata kamba utakimbia. Siku hii natoa wapi nguvu?
Tumekuwa tu na ile urafiki wa dhati, urafiki wa kweli, kwa dhiki na faraja. Hata si regret pali nilisimama padogo na yeye. I'm not. Kila siku kitu kikifanyika tuna learn.
She is good. No, nani? Maliakibe, she is good kabisa. Hannah Benta, she is good, but the problem ni pretender. Hiyo ndo mbaya. Ogopa mtu ambaye ataambia baby, leo nikanyage taratibu, usinikanyage sana. Kama kweli unataka kuheshimu, na sisi na siku tunaambia Samiri heshimu mwanamke, na mwanamke chini ya maji ndo anamwambia tena nikanyage taratibu.
Eh? Oh,
Hii si ni biashara wanafanya? Hatutaki, mimi sitaki huo ujinga.
tumekoma.
Ah,
Ai, nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Trisha, Trisha una maneno. Uko na maneno sana. Trisha mwenyewe sikia kilio anacholia, tumbo inamcheza, kichwa kinambana, yani haelewi itakuwaje. Kiujumla mwenyewe amechanganyikiwa. Wewe ogopa mtu anapanda na kulia na kutoroka. It means she's going through a lot for this moment. Mimi nimechoka.
Power, power, naishiwa power.
Anyway, Mali ya Kibe ni maisha. Mimi sija kilichoniuma tu ni hiyo kuwa hypocrite, hiyo kuwa double standard, hiyo ndio imenistua. Yaani kwamba mbele ya watu guys, mumuache tu, mumuache tu anitusi, mumuache anitusi. Mungu tu anamuona, mimi nimemwachia Mungu. As long as you guys niko na nyinyi niko tu sawa. Lakini kumbe yote ambayo yanafanyika chini ya maji, munaongea namna atakavyokukanyaga, munapangilia kila kitu, na mtoto unamuonyesha lesson ni funzo la kujifunza from today.
Weka mawe.
Mimi nimemwamini Mary. Mary Musyoka, popote ulipo, I'm sorry for that, for what happened huko huko. I don't like people who try to play victim always, every single time wao ndo wameonewa. Kunakuwa kuna problem mahali. We kubali kama kuna kosa limefanyika, kubali kuna kosa, maisha mengine yaendelee. Kama Mungu amepanga hii ni ya kwako, ni ya kwako. But stop using people katika vitu ambavyo hata vieleweki yani. Anyway,
Mimi naenda kulala, sina mambo mengi ya kusema. Kitu imefanyika hapa tume create hadi uadui. Sasa kama mimi pia natukananga na ule mke wa ule na hata tujuani. Juu pia akisikia na kanyanga mume wake si pia anakuja kunitukana. Lakini chini ya maji ni familia moja.
ndio anaingilia kati pia.
Ni familia moja kumbe chini ya maji. Woi Mungu, asanti. We, nimekoma.
Na hivi ninavyoongelea, next week watakuwa pamoja, watasafiri kwenda Kisii. Mama Samiri akaone mtoto, mambo yatakuwa ni mengi ujumla. Congratulations for that. That's really. Na nilimbembeleza mimi mwenyewe nikaambia na hata kama mnapigana vita hapa, maliza matatizo na baby daddy wako. Alikataa katu katu mbele ya watu hapa, kwa sababu kumbe alikuwa anajua ni kama tunachezwa, wanatucheza akili.
Ati sasa tuna co-parenting tu haina shida.
Na amenitafuta. Ngoje, ngoje. Hana, mi nimekasirika, nimekasirika, hakuna cha kunipigia. Nimekasirika sana. Hii ni voice note na kutumia na niko zangu live hapa, nimekasirika sana. Unatubeba ufala bwana. Ni vizuri najua unanisikia. Ni vizuri ulichokifanya, lakini ulitakiwa ufanye kwa njia ambazo zinaeleweka. Ongea na wafuasi wako ambao wanakukubali. Wafuasi wako si lazima wawe ni magifters.
Hata wa tap tap the screen hao wachache wachache pia ni wafuasi wako. Waambie ukweli kwamba bwana postmortem hiyo depression imepona, unataka kurudi kwa baby daddy, uko parenting na mzazi mwenzako. Hiyo wangekuelewa. Lakini mambo ya ghafla binvu, na huku tunapata message chini ya maji ndio najitokeza kwamba eti baby daddy leo nikanyage taratibu. Ah, it is not worth it bwana. Thank you, very important. Tumekasirika. Najua utaniblock but it is okay. Fulu kwa heri.
Siku mwema.
Inaitwa postmortem, inaitwa nini depression ambayo wanaisingizia uongo? Inaitwa
Postpartum, kitu kama postpartum.
Postpartum.
Eh, passport. Passport.
Mimi naita postmortem.
Weka mawe. Postpartum, kitu kama hiyo.
Postpartum. Ah, sasa mimi kumbe nazungumzia ile ya kifo. Mimi nazungumzia postpartum.
Eh,
Lakini as long as umeelewa maisha ndo hayo hayo, mtajua wenyewe. Kwani alinipeleka shule ni nani?
acha mimi nijitoe.
Tutajuana huko huko. Yeah.
Usiku mwema.
Sawa Maria Kibe, shukrani sana. Ui, nimechoka. Mali safi. Congratulations. Congratulations Mali safi. Mimi uliniomba hata kama sitokuja kwa birthday, uliniomba nisiingie live until umalize birthday yako, na nimeheshimu hilo jambo. Nilikataa kuingia live until umalize birthday yako. Kwa hiyo ahadi nimetimiza. Makofi kwangu tafadhali. Kwa sababu ningesubutu kufungua live ungeniona mimi ni hater, lakini kwa kuwa uliniomba nikasikia ujumbe na mimi nimeufanyia kazi kwamba sikuingia. Yeah, congratulations, umefanya vizuri na umewin. Thank you, very important. Huyu ni nani? Ah, hujatuma hatimia hapa kwangu, usikuje hapa. Wewe unajitwa pastor. Wewe Godmouth. Cheza unapochezaga. Godmouth. Godmouth. Anaitwa Godmouth. Githaiga yuko hapa. Wacha kuandika Githaiga, Githaiga. Unamuona Githaiga hapa wewe? Githaiga tutakuwa naye hivi karibuni. Hayupo kwa nani yangu hapa guys. Hayuko. Hayuko hapa. Hai, ngoja tumsikilize huyu Anjibudi. Nani kama mcheza karate? Unaendaje kupiga picha umepanua namna hiyo? Abujubuju. Anji. Haki mwanamke si ni mind game. Huyu mwanamke si ni mind game. Hannah Benta. Una bahati niko kwenye mswaumu, ningekuinua inua kidogo nikakupiga maulundi kwa umbali, lakini sasa tutafanya vipi? Ndio hivyo tena. But umesaliti watu, kukuamini ni ngumu. Hiyo ukaa ukijua. Na this time around umefungua milango watu kuja kubully mtoto wako for no reason. Nimekuambia. Nimekuambia tu ukweli. Ndo sio mimi nimekuambia kwanza, ni Githaiga amekuambia. Umefungua mlango wa mtoto wako kuja kubuliwa for free. Na watambully vibaya because of you. Githaiga ndo amesema hapa. Hakuna kitu kibaya kubeba watu ufala na ujinga. We mwezi hata hujaisha tu ghafla binvu juzi. Hata mwezi mbali na kuanikwa uchi ni